Kimaro, unajua kwa sasa hivi kwa jinsi tulivyoenda nadhani hata hivyo tutakuwa tunakaribia eh? Maana ndio tuko maporini porini, lakini kwa jinsi tulivyoenda nadhani tutakuwa tunakaribia kufika, sio mbali sana.
Tutafika tu wala haina shida. Kwani unadhani safari huwaga ifiki mwisho? Wewe hata usijali, unaweza kufika huko kutokufika, wewe kufika utafika tu. Wewe hilo hata lisikusumbue akili. Lakini sasa mimi hapa unajua nini kinachochanganya akili sasa hivi? Nataka uanze tena upya. Tuanze hivi kuanza kuelezana. Unajua huko tunakwenda ndio sawa, mimi sishashuka kwenu. Lakini mimi nitaenda zangu kulala guest, alafu labda ninaweza nikafuta hata siku kamoja hivi, alafu tukasema nije niwaone hata wazazi wako niwasalimie tu, alafu niondoke zangu nirudi. Lakini sasa kabla ya yote nilikuwa nataka nikuulize, hivi uliniambia mamako anaitwa nani na mdogo wako okay fine, najua anaitwa Sonia. Mamako anaitwa nani ulisema?
Mamangu ana majina mawili. Jina la kwanza anaitwa Manka. Hilo ndio ambalo alipewa kama niseme ni la bibi, lakini jina ambalo lilikuwa limezoeleka sana ambalo kila siku alikuwa analitumia na ni jina ambalo nadhani alibatiziwa, anasema anaitwa Salome. Na akaniambia pia babangu anaitwa Jafari. Jina lake lingine sasa sijui kama na jina la pili, mimi sijui, lakini mimi ninavyojua tu ni kwamba aliniambia baba bibi anaitwa Jafari. Kwa hiyo sijui sasa mimi hiyo sielewi. Sasa sijui jina, angeniambia jina la pili labda ningekupia na alifahamu, lakini mimi najua tu jina moja anaitwa Jafari. Mdogo wangu mimi anaitwa Sonia.
Kweli duniani wawili wawili. Maana ndani mwenyewe mke wangu ana majina mawili, mara anaitwa Sofia, la lingine anaitwa Manka. Sasa sijui hata hapo ndo nashindwa kuelewa hapo kwamba imekuwaje kwaje kama occasion fulani hivi imetokea majina ya mama yako yanafanana na majina ya mke wangu, lakini anyway, hii dunia ina watu ambao wanafanana fanana majina, majina si majina tu. Kwani majina yana shida gani? Wewe tuendelee tu kwenda. Safari yetu na itafika tu vizuri, nitamsalimia mama yako, nitamsalimia ndugu zako, lakini tukishuka tukifika nitahakikisha kabisa kwamba hatushuki kwenda kulala moja kwa moja nyumbani kwenu, maana mimi sio ndugu yako. Sasa nitaenda kwanza kulala guest, alafu kesho yake ndo nitakuja nyumbani kwenu kusalimia. Kwa hiyo hilo lisikupe tabu wala nini, wewe tuendelee na safari na tuwe na amani tu tele.
Jamani, huyo mdogo wangu afiki tu na hiyo treni. Yaani nakwambia anachukua muda mrefu. Yaani tangia asubuhi mimi nimeshinda hapa tu mpaka mchana. Jamani, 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 afike basi. Maana hivyo nimemisi. Na sijui ananiambia anakuja na mtu sijui amemsindikiza. Sijui kapata bwana huko mjini. Maana mdogo wangu na yeye bwana kaenda tu kwa wiki moja tu kukaa hiyo wiki moja na siku kadhaa tayari kashapata mwanaume. Ananiambia anakuja na mtu. Jamani. Asitoka tutia aibu, nakwambia kaja na vijitu vya ajabu ajabu, nakwambia vimenywa kiduku. Maana huko mjini nakwambia watu wanasikia watu wana vitu vya ajabu ajabu na bangi na manini. Masi haya ngoja nimsubiri nione. Maana
Wewe na receptionist naona kazi imeshaanza kukushinda. Wewe unakuja ofisini kwangu bila kugonga hodi, unafungua tu mlango, ndo maana yake nini eh? Mshaanza kuizoea ofisi yangu kama ya bibi yenu. Haya sasa umetukuta tuko na chupi na boxer, haya imekufaidisha nini wewe eh? Alafu unashanga shanga unashanga shanga nini eh? Hebu toka nje bwana. Kaka kwa reception kule pokea nani wagonjwa kule na wageni wanaokuja. Wewe unakuja kufungua ofisi yangu ovyo ovyo ndo nini hivyo? Hata kama ndio unasikia kelele, kelele za kazi gani eh? Zinakuhusu nini? Wewe utulie kule mpaka nije mimi nikwambie nini kutatizo, au kama nimekuita au tumekupigia kelele kwamba tunataka msaada huko nje. Toka bwana.
jamani, hata kama dokta ndio nimewakuta hivyo na box sijui na chupi, lakini mnatia aibu. Yaani wewe ndio nini hivyo kupigishana kelele na wagonjwa? Haya mgonjwa hapo yuko uchi. Haya na mwenye komba na yenyewe huyu mzee mume wake naye yuko uchi. Na wewe uko uchi. Hiyo ni ajabu. Hata kama ndio nimefungua mlango bila kupiga hodi, hata kama nimefanya ofisi yako kama ya bibi yangu, haina shida, sawa ndio. Ni hukumu kwa vyote unavyojisikia wewe. Lakini umeshatia aibu dokta. Hapana, kwa kweli hiki kitu hatuwezi kukiendelea kukiacha hivi hivi. Kwa kweli hiki kitu tutaenda kukiripoti na kwenye vikao vyetu kila siku tunafanya hapa hospitali lazima tutakisema hiki. Hapana, kwa kweli umezidi, umezidi. Sawa ndio narudi kwenye reception, haya nihusu ndio naondoka na waacha mvae nguo. Lakini ili jambo hili lazima liende juu. Halitakuacha salama wewe. Receptionist bwana, mwacha umbea bwana. Mimi sijaliwa humu ndani, sawa? Hata kama umenikuta ndio nimevaa chupi sijui na hisi dilia, lakini bwana hapana, mimi bwana mimi sijaliwa. Daktari umemkuta na chupi yake sijui na nani na kaushi, mimi hajanifanya chochote. Sawa? Alikuwa ananishawishi tu kutaka kunifanya. Kwa kama unataka kutangaza mambo yenu mtajitangazia na wenyewe, mimi msinitaje jina langu. Sasa kuaibika mimi kwenye hospitali yenu bwana. Na mume wangu basi vaa nguo na wewe nini bwana? Bado tu unaenda kuzubazuba hapo unashanga shanga nini sasa?
Wewe mbona uvae nguo eh? Unaniambia tu mimi nivae nguo, nivae nguo nini? Au umeridhika kuvaa hivyo nani yako usidilia na chupi eti? Unaniambia mimi nivae nguo nini? Vaa nguo na wewe. Tena uvae nguo haraka sana. Tena niyo na kuangalia kuna ukivaa moja moja na mimi navaa moja hivyo hivyo, tunapishana moja moja. Vaa nguo haraka sana na wewe. Unaniambia mimi nivae nguo ndo nini? Unatia aibu, wewe utia aibu eh? Unaomba receptionist sio nini nini nini? Haya masuala ya doctor na receptionist yanawahusu wao. Mimi na wewe bado hii kesi haijaisha. Yaani hapa tunaondoka ndio nimekubali ndio dokta kuachana naye ndio. Na huyu dokta mimi sijaachana naye kwamba nimeachana naye hapa hospitali, nimeachana naye hapa hospitali tu.
Mtaani nitamtafuta huyu dokta, nitamshughulikia tu kivyangu vyangu. Mimi na wewe twende nyumbani. Najua na mimi jinsi gani ya kukushughulikia. Sasa hivi vaa nguo tuondoke.
Jamani, hospitali sasa sijui imekuja kwa kitu gani jamani? Yaani huyo daktari huyo nakwambia na vituko. Haya sasa yamemkuta sasa. Haya komba naye sijui naye shoga. Maana mbona amevua nguo naye amekaa uchi. Haya daktari nimemkuta yeye uko uchi, mke uko uchi. Huyo mke anasema hajatofyolewa, Mkomba naye anasema lazima tushughulikiane huko ndani. Akalie mtu sijui mchakali. Jamani, mbona vitu vivi? Jamani mimi hata sijai kuona vituko vya hivi jamani kwa hospitali. Haya ndo mambo makubwa niwakuta leo. Jamani, kutia na aibu tu ovyo ovyo. Dada, habari za muda tena, maana nimerudi hapa. Unajua wakati ule nilivyokuwa nimeondoka hapa, nilikuwa nimeenda kufuatilia masuala ya nani ya polisi kule, kwa maana mtu alikuwa anatakiwa kulipa matibabu ya mwanangu alikuwa ni Kimaro. Sasa Kimaro ameondoka, amekimbia na dukani kwake haonekani. Na sasa sielewi nitafanyaje fanyaje. So, kwa hiyo hapa nimekuja niombe msaada wenu, maana polisi naye atakuja hapa awaelezee tu kwamba mimi mniache tu na mwanangu, wanao kama tayari mshawatibu, mimi niondoke nao, lakini atawaachia tu karatasi na kuandika maelezo kwamba yeye bado anaenda kumfuatilia Kimaro, na akifanikiwa ni kwamba atapigwa pia na faini na matibabu yangu yote yaliyofanyika kwa watoto wangu atakuja kuyalipa. Kwa hiyo dada tu naomba tu unisaidie kwa hilo, sijui unaweza ukanielewa ili tu nipe wanangu niondoke. Sawa tu, haina shida, mimi naweza tu kukusaidia kwa hilo. Kwa hiyo ngoja tu nitaongea na nesi hapa wazamu aende ndani huko amwelezee tu dokta aliyemfanyia matibabu watoto wako, na naamini hayo yote yataenda sawa tu, haina shida. Maana hiyo kitu tayari tushaelewa. Polisi alikuwepo hapa, Kimaro alikuwepo na uongo wake aliofanya tumeshauelewa. Kwa hiyo wala hata usipate tabu, haya mambo yote yataenda sawa tu, na hiyo ondoa shaka. Labda kama kuna lingine unataka nikusaidie tu, unaweza tu kaniuliza, au kama kuna kitu kingine unataka nikupe maelekezo. Kabla sijaondoka hapa kwenda polisi, kuna wakati fulani hapa nilikuwa naongea na baba mmoja hivi anaitwa Komba, mzee Komba. Sasa nilikuwa nataka nijue vipi kuhusu yeye, maana ulimwambia aende ofisini kwa dokta haraka haraka sana, maana dokta humuelewi vizuri. Kwani iliendeleaje? Maana mimi nimeondoka hapa nikaenda polisi nikamwacha yeye anaingia huko kwa dokta na mimi nikakuaga tu vizuri hapa nikaondoka zangu. Sasa nataka kujua tu, maana yule ni jirani yangu ameondoka na yeye tayari au yupo, niendelee kumsubiri? Maana pia nilikuwa nataka nimpe taarifa hizi, lakini pia naye anipe taarifa mke wake anaendeleaje, maana mke wake ni shosti yangu. Jamani, huyu baba mbona ananitia wasiwasi hivi? Mbona ananiambia tena mamangu, mke wake majina yote yanafanana na ya mamangu. Mimi ananitia wasiwasi huyu.
Umesema kwamba tukifika tutamkuta mdogo wako Sonia. Vipi mdogo wako, kwani anamfahamu babake au mama yake? Mama ndo alikuwa nani anakuamini sasa wewe kwamba kwa sana kwamba unamfahamu babako? Maana kwa nini wewe amekutuma wewe peke yako? Kwa nini asingewatuma wote wawili sasa? Au wote wawili nyinyi hamumjui baba yenu vizuri ndio maana alikutuma wewe tu ili mradi tu kwamba amemtuma hata mmoja wenu.
Kwa kweli mimi mwenyewe sijui kwa nini mama alinituma mimi peke yangu. Hilo mimi mwenyewe najiuliza na hata siwezi kupata jibu. Sasa kwa kweli nimeanza kupata wasiwasi. Huyu baba huyu kuna kitu kinaendelea kati yetu. Maana moyo wangu sasa unazidi kukosa amani zaidi kuliko hata tulivyoanza safari kuja huku. Yaani namuona kabisa. Kwa hivi majina kwanza kugongana, au mke wake sijui anaitwa Manka na Salome vyote viwili. Sasa yaani hapo ndo wasiwasi unazidi kunijia. Sijui, lakini acha nisiendelee kumfikiria vibaya. Inawezekana hata tujuani. Kwa kweli ngoja tuende tu na hii safari tuone itaishiaje.